Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia QS Omar Kipanga amewataka walimu wa kata ya Kilindoni kisiwani Mafia kutorudishiwa nyuma na changamoto zinazowakabili kwenye shule wanazofundisha na badala yake kushirikiana na serikali ili kuwatatulia adha hiyo. Ameyasema hayo wakati akifunga mafunzo ya siku moja yaliyofanyika katika shule ya msingi Kilindoni, ambayo yakiwa na lengo la kuwasaidia walimu kuwapatia ujuzi na ufanisi wa kufundisha wanafunzi wao na kuongeza ufaulu hasa katika kipindi cha mitihani yao ya mwisho kutokana na kubadilika kwa mitaala pamoja na kuahidi kuwaongezea walimu kwenye kata hiyo.
Hivyo na mkakati wa kuongeza walimu. Na mkakati, Mheshimiwa DC, wa kuongeza walimu. Sasa huo wa kikatili katili usiwezi kuusema hapa. Umeelewa? Huo wa kikatili katili tayari, lakini nimeshanyoosha kila kitu. Kwenye mtaona tu sasa umbo la walimu.
Afisa elimu kata ya Kilindoni Mwinjuma Masanja pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msufini Sharifa Ngwale ni miongoni mwa waandaaji wa mafunzo hayo. Wameeleza chanzo cha kufanya mafunzo hayo ni mara baada ya kubaini wengi wa walimu wa kisiwa cha Mafia wanakumbana na changamoto kubwa ya mtaala mpya pamoja na kutoa wito.
Na sababu kubwa ya kuandaa mafunzo haya baada ya kubaini changamoto ya kuhusianisha vitendea kazi, yani mtaala, maandalio, maazimio na kuweza kuufikisha ujumbe huo kwa wanafunzi. Kutokana na mtaala huu kuwa mpya, hivyo tumeona kwamba ili tuweze kuendana na mpango kazi yetu ndani ya kata, ndipo tukaona tuwaweke pamoja.
Kilichonisukuma kuandaa mafunzo haya ni changamoto ambazo nimekutana nazo katika ufuatiliaji wa taaluma katika shule zangu ndani ya kata ya Kilindoni. Wakati wa ufuatiliaji huu nimebaini kwamba walimu wanafanya kazi kwa nguvu na juhudi kubwa, lakini bado kuna changamoto ambazo zinakwaza utekelezaji wao.
Na walimu waliopatiwa mafunzo hayo nao walikuwa na haya.
Nawapongeza wale walioandaa, pia wazidi kutoa mafunzo haya kwani yanaongeza tija ya ufundishaji na ujuzi kwa walimu zaidi.
Madumu mengine unakuta umechukua hayo tangu uko chuo. Kwa hiyo muda mwingi unakuta mafunzo kazini yalikuwa hayapo. Kwa hiyo fursa hii imetupa nafasi ya kuweza kukumbuka au kukumbushana yale ambayo tulikuwa tumeyakosa.
Kutoka Kilindoni kisiwani Mafia ni mimi Hadija Waziri.